Ninawasha moto, maana wao ni wa ulimwengu wa roho. Nikiwasha moto wa mwili wataunguza bure vitu vyangu vya ndani. Ninawasha moto wa rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuzama, nikamwambia Bwana, wewe ambaye umeruhusu waingie hawa, kuingia ndani mwangu sio shida, shida wanatokaje? Haha. Napenda nikwambie ya kwamba shetani kuingia, wachawi kuingia kwenye nyumba yako usishangae wala usishtuke. Shida ni kwamba namna yakatokee, wanatoka kwa ustaarabu au kwa maumivu. Yangu wataingia, watakukuta, lakini watamkuta Bwana wa vita amesimama pamoja na wewe. Manake namna ya kutoka, watatoka kwa njia saba, wanakuja kwa njia moja, wanaondoka kwa njia saba. Maana unaye mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda amekaa na wewe. Haleluya. Tulivyoanza kuomba nikakanyaga. Wakati huo
Kijana wangu anaumwa sana sana sana, amechemka ghafla usiku. Nikimgusa hivi hapatii moyo, nikiangalia chini siafu. Kasema aha, kumbe vita hii laini sana.
Nikakanyaga, nikakanyaga, tukakanyaga kama dakika 10,
nikagusa mtoto, joto limeshuka. Sema sawa.
Kuangalia siafu chini, hakuna siafu, wamebakia sehemu fulani.
Nikasema wameanza kuachia sasa kale kama mstari, wamechora mstari, maana mwanzo walikuwa
pote.
Sasa hivi wamechora nini? Nikasema ni njia ya kufanyeje?
Nikasema bado. Nikakanyaga tena ndani ya dakika 10 zingine, nikaja kushangaa hata mstari haupo na sijui wametoka wapi. Nikasema hayaya. Nikatoka nje kwenda kumulika nje. Nikasema kwa sababu ndani mmetoka, ngoja niwafa kama ni viboko mpokee kwa jina la Yesu aliye hai. Ngoja niwaambie, kuna wakati mwingine wadudu wanawasumbua majumbani, mnawaza ni wadudu wa kawaida. Shetani anaweza akapitia wadudu hao
kukutesa na kukunyima usingizi. Mungu atusaidie sana.
Saa zingine zikawa ni kunguni, unaona wamezidi, unaona hivyo.
Kuna jamaa yangu aliwahi kuhamishwa na kuna vile vidudu vinafanana kama siafu ila vyenyewe ni vikubwa, having'ati. Wanaviita vikiramba nini sukari? Wanaviita vikiramba sukari. Yule jamaa yale yalizidi ndani, kila siku yako.